Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Kristo. Ninawasalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ninamshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Namshukuru Mungu pia kwa kunitia nguvu ili niendelee na hii kazi yake. Mimi ni chombo tu ambacho Roho Mtakatifu ukitumia kupitisha ujumbe kwa watu wake. Sifa, utukufu na heshima zimrudie Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na ujumbe hapa ambao nilikuwa nataka ni share na nyinyi. So ukianza kuangalia video, jitahidi uangalie mpaka mwisho ili upate maarifa kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo ambao umetokelezea na huwa mimi napenda kupitia mtandao sana. Lakini ukiona kitu kiovu lazima ukemee. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona wimbo ambao Zuchu ameimba latest, na huu wimbo hakika unakaa tu horror movies ama horror, kitu cha kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani natisha sana. Yaani ni chukizo sana kwa Muumba. Bwana Yesu asifiwe. So huu wimbo unaitwa Antenna. Antenna ni neno la Kilatino. Hivyo hivyo lilitolewa kwa Kilatino bila kubadilisha jinsi inavyo tu tamkwa hivyo na inavyoandikwa. Ikaletwa katika lugha ya Kiingereza. Lakini katika lugha ya Kiingereza ina maana tofauti tofauti. Antenna kwa Kilatino inamaanisha sailyard. Kwa Greeki ili neno linamaanisha neno sailyard ina maana ya keraya ambayo inamaanisha horn ama pembe. Horn ni katika lugha ya Kiingereza, katika lugha ya Kiswahili inamaanisha pembe. Wacha tuangalie emoji ya Baphomet. Sasa huyu mwanamke ama huyu mwanadada ameimba huu wimbo kumsifia Lucifer. Bwana Yesu asifiwe. Wajua watu wengi wamepofushwa fikra. Bwana Yesu asifiwe. Wamepofushwa fikra, wamefungwa ufahamu, wanasifia tu maovu bila na wao kujua hiki kitu kina maana gani, nyuma ya pazia hiki kitu kina maana gani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio hivyo neno linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa kuwa pia wanaletewa maarifa haya na Yesu, alafu wao wanapuuza ama wanayakataa maarifa, Mungu anasema atawakatalia watu hawa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Pia yeye atawakatilia mbali watu wanaokataa maarifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Wakorintho wa pili sura ya 4. Wacha tu nianze mstari wa 3, nitaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, wasione nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amepofusha watu wengi fikra, yaani amewafunga ufahamu. Hawawezi fikiria kuwa hiki kitu kinatokana na nini, hiki kitu ajenda yake ni nini. Wajua hawa waimbaji hawa wako kwa mission, hawa waimbaji wa nyimbo za kidunia, sorry, wako kwa missions. Missions za kuharibu, kuua na kuiba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Baba yao ni Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. So unapoona vitu kama hivyo vinafanyika katika jamii, usiangalie tu bila kukemea vitendo vya kiovu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hizi nyimbo zake zinasikika na watu wengi, hata unapata mtu anasema ni Mkristo ameokoka, lakini hizo nyimbo za Zuchu ukienda tu karibu naye unapata anazipenda. Huwa nashangaa, nashindwa na watu wengi sana. Watu wakuwa wanaambia Kristo wafungue ufahamu, waweze kufahamu mambo haya. Tufahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Bila kufahamu kweli, hakika shetani atatumaliza. Neno linasema tumkatae shetani naye atatukimbia. Tusipogundua hizi tactics, mbinu ambazo shetani anatumia kuangamiza watu, ama tusipokuwa na maarifa haya, ufahamu huu, hakika shetani ataweza kuwin. Maana sisi watu watakatifu, sisi wenye wameokoka, Wakristo waliokoka, tuko katika vita 24/7, kila mara tuko kwa vita. Sasa lazima ugundue hizi vitu ambazo shetani anazifanya ili uweze kuepukana nazo. Unapogundua hapo, unashinda vita. Mungu anakusaidia pia kushinda vita. Unapokosa maarifa haya, huwezi kushinda vita. Utaona kila kitu kiko sawa, unaona. Lakini ukiwa umefunguliwa ufahamu, umefunguliwa macho ya rohoni, kila kitu utakachoona lazima uende ukiangalie ndani kabisa kina maana gani. Uingie ndani kabisa, ufanye uchunguzi wa kutosha, uone hiki kitu kina maana gani, na kitaleta impact gani katika jamii, katika society. Sisi tuliookoka kabisa kabisa tunatumiwa na Yesu kubeba haya maarifa ili wengi waweze kuokolewa kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaposikia haya maarifa kutoka kwa Kristo, hakika mtu anaanza kufunguliwa ufahamu polepole, anaanza kufahamu vitu polepole, na at the end of the day utapata huyu mtu anaepukana na maovu, anaepukana na kuimba nyimbo ambazo ni za kumtukuza Ibilisi na wala sio Mungu muumba. Bwana Yesu asifiwe. So tuwe makini sana na watoto ambao wako katika stage ambayo wamefika umri ambao wanajielewa, lakini unapata mzazi anawaacha tu wanasikiza nyimbo kama hizi. Unapita mahali mtoto tu wa miaka kama kuanzia 14 ukuje mpaka 16, watoto wanaachwa sasa hivi, hizo ndio ngoma ambazo wanasikiza pasipo na wao kujua. Wakisikiza nyimbo hizo wanaingizwa katika madhabahu ya giza, wanaingia maagano na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. So tuwe makini sana, tusikize sauti ya Mungu. Tunapomtii Mungu tutakuwa tunamkataa shetani, na tukimkataa shetani atatukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tu kitabu cha mwisho ambacho ni Waefeso. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi, haya yapendezi, bali afadhali kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ya uchafu wa aina yoyote usiwe kati kati ya watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jizuie na kufanya vitu viovu, vitu vya kidunia, vitu vya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Jitenge sana na ulimwengu. Hiyo nyimbo mimi sikuiangalia wala sikutaka kuisikiza kabisa, roho ilikataa. Mimi niliangalia tu meaning ya wimbo alafu nikaweka sauti chini, angalia actions. Jinsi huyu mwanadada Zuchu alivyovaa tu inaonyesha kuwa anatumikia ufalme wa giza, na Freemasons ndio wanaofanya mambo kama na haya. Huyu mwanadada ameingia magano na kuzimu. Ameingia magano na kuzimu kabisa, anatumikia shetani na ako kwa mission ya kuangusha watu wa Bwana. Ako kwa mission ya kupotosha watu. Bwana Yesu asifiwe. So jihadharini na hizi nyimbo za kidunia. Hata kuangalia tu, kutaka kufuatilia kujua jua vitu. Wakati mwingine hizo maroho zilizoachiliwa mahala hapo zinaweza kukamata. So lazima Yesu Kristo pia tufunike kwa damu ya Yesu. Lazima tuombe ulinzi, lazima tuombe Mungu atusaidie sana. Awe nasi, awe nasi kabisa, atufanikishe katika maisha haya ya wokovu, ili mwisho wote tuokolewe na kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema tutafute ufalme wa mbinguni kwanza. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine neno linasema tutafute ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu ni mwema. Ninapoona anatufunulia vitu ambavyo hatukuwa tumefahamu, anatufichulia siri nyingi, yaliyo gizani analeta katika uwazi. Tunajua mambo ambayo kama hatungekuwa na Roho Mtakatifu huenda hatungekuwa hata tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu sana, tunamshukuru sana kwa kuendelea kutufundisha, kwa kuendelea kutufichulia siri hizi nyingi, na azidi kutufunulia, kutufichulia siri hizi ili tuweze kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tubarikiwe sote. Ninawapenda sana. Endeleeni kusupport the channel by kushare huu ujumbe ufikie wengi ili wajifunze kitu, ili wapate maarifa. Endelea kucomment, endelea kusubscribe, endelea kulike. Barikiwa sana wote wanao ni support, na wale ambao wanaendelea kunisupport pia mbarikiwe sana. Shalom.